Ni katika kanisa la Africa Brotherhood Mitaboni ambapo askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki alihudhuria ibada ya Jumapili. Ndambuki akiwataka vijana kutotumika vibaya na wanasiasa kuzua rabsha katika mikutano ya kisiasa na badala yake kuishi kwa umoja na upendo na kutoacha kutenda mema kila siku.
Mpango wetu ni sisi kueneza habari ya amani na kueneza habari ya umoja, kwa sababu vita baada ya kila election inarudisha nchi yetu nyuma, na ile generation inaumia zaidi ni ya wanarika. Tujihadhari, especially wanarika wale ambao ni Wakristo, na msikubali kwenda ovyo ovyo katika rallies ambazo zimepangwa na nia mbaya.
Taifa likiendelea kukabiliwa na baa la njaa, Ndambuki amewataka viongozi watakaokuwa wakiwasambazia wakazi chakula cha msaada kutochukua fursa hiyo na kujitafutia kura.
Wakati huu ni wito wangu ya kwamba wanasiasa wasichukue nafasi hiyo ya kugawa chakula kama nafasi ya kujitafutia kura. Ninasema na ninataka kusema mara tena na tena, wasiingize siasa katika maisha ya watu wale ambao hawajiwezi, kwa sababu ni haki ya Mkenya yeyote mahali yuko kupewa chakula wakati kuna njaa.
Aidha, ameitaka serikali kuimarisha usalama katika maeneo tofauti ya humu nchini, ikikumbuka kwamba eneo la Laikipia limekuwa likikumbwa na utovu wa usalama, akisema kwamba ulinzi ni mojawapo wa majukumu ya serikali.
Wakati huu tunashangaa wanaposikia ati askari wameuawa nini nini, na ni kama post nyingi zimefungwa wakati huu, wamefunguza askari sehemu fulani, na hiyo ni kufungua nafasi tena ya kuwapa nafasi watu wasio waaminifu kwa taifa, watu wabaya waweze kuwa na control katika sehemu nyingi, na mambo ya unyang'anyi, mauaji yataanza kusikika kila mahali. Heri askari waajiriwe wengi zaidi.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.